Qala fahadhihi thamaratu aljihad fi sabilillahi azza wa jalla, hani katika matunda ya jihad fi sabili, ikiwa ile jihad itakuwa sahihi, wallahi ina matunda mazuri sana. Na jihadi feki feki za kikhawarij hizi ndio balaa tunazoziona leo katika ulimwengu. Zaangushwa nyumba mbili Umarekani, zaangushwa nyumba mbili Umarekani, makafiri waangusha nchi mbili za Kiislamu, Iraq na Afghanistan. Wakati ule watu washerekee, hey, vipi? Na subhanallah, ukiangalia namna wanavyoingia katika ile mitego ya kufaru wewe za kushangaa, sababu utakuta Mayahudi wafahamu hizi takhtitat wanazozifanya Khawarij, si hata hawaelewi, wajua. Hata Hamas walivyokwenda kupanga ile mipango yao mpaka Oktoba tarehe 7, usifikiri walikuwa wajui. Sasa hivi watu wazungumza tahlilat, walikuwa wajua mwaka kabla kuwa watakuja, si hata hawajui, wajua. Wakawaambia wanajeshi wao, ondokeni hapo, waacheni waingie. Masaa 6 Mayahudi namna walivyoweka security pale kwao, masaa 6 mwaachwa tu, fanyeni. Kumbe mipango ilikuwa mengine. Ardhi yenu haija kufanywa nini? Ardhi ya kujengwa majumba na mahoteli, hamna habari. Na zile idadi mnazopewa kuwa kufa Mayahudi kadhaa, uongo mtupu, uongo mtupu tu, mtadanganywa hivi ili muone lile jambo kubwa, kufa Mayahudi wa 1000 sijui na ngapi. Taratibuni bwana. Bali wakatokea katika wao ambao hawakuridhika katika baadhi ya mambo waliyofanya, kusema kuwa wengine katika sisi tumeambiwa tuwaue watu wetu. Kwa kuna wanajeshi wamewekwa, uweni ili waonekane waliokufa ni wengi, wakaua. Kuna mtu siku ile ilivyotokea lile tukio, wajua mlikuwa walevi, msingeelewa haya maneno ninayozungumza wakati ule, sababu wengi watu walikuwa walevi, wanlewa, hawaelewi. Anitumia ujumbe, ndio wa kwanza nimeuona. Oh, leo umeona hii? Kamwambia wewe wafurahia hili. Mwanzo siku ile ile tarehe 7. Wallahi namwambia wewe hifadhi huu ujumbe mimi ninaokuandikia, utakuja kunikumbuka ile shari itakayopatikana kwa Waislamu baada ya leo, utakuja kunikumbuka. Na sisi hatusemi haya kuwa makuhani au wachawi, lakini twatembea katika mafunzo ya dini yetu ilivyotufundisha, na twajua kuwa tukifanya hivi matunda yake yatakuwa ni haya, na tukifanya hivi matunda yake yatakuwa ni haya, kwa mafunzo ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ukatembea na mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wasallam, waona kila fitna mbele yake ishia vipi. So mtume sallallahu alayhi wasallam hakuachia, kila kitu amekufundisha. Zikapita siku, namwambia waonaje bwana? Sema wallahi maneno yako yalikuwa kweli bwana. Hii balaa tunaoiona, kwa sababu hii si jihad aliyofundisha mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana madhara yake yakawa ni makubwa mno, wala hakuna faida yoyote. Msidanganywe bwana. Mahizbi washatoka maikhwani, Maikhwani tutoka intasarat Gaza. Ya akhi ittaqillaha fi nafsik, intasarat watu wafana njaa, Waislamu wauawa, waangushiwa majumba yao, wakiwa ndani ya majumba yao wauawa kwa maelfu na maelfu watu wauawa. Mmoja kutuambia washinda vipi sasa? Alafu siku ile Hamas yatoka na magari mapya na mabunduki na nguo mpya, ha? Sijui yale magari yalikuwa mfichwa wapi kabla hapo, kabla ya ile sulhu, yale magari yalikuwa wapi? Na sisi tuona Gaza imefinywa asilimia 80 imewekwa kwenye ardhi. Haya magari yalikuwa mpakiwa wapi? Ushajiuliza? Haya michango jamaa, chango ikakusanywa kapitia kwa Ikhwanul Muslimin. Ikhwanul Muslimin wakaichukua, wal amilina alaiha nusu milioni pap, sema watu wa majengo. Ha? Zile pesa zimekusanywa hivi, kisha ikachukuliwa nusu milioni, usifikirie pesa ya Kenya, dolar, nisf milion dolar ikavutwa hivi na Ikhwan Muslimin. Wajua saa nyingine inaweza kuwa kidogo hivi, akasema walamilina alaiha, lakini ilikuwa ni walamilina alaiha, yani yafungua mdomo kama papa. 500,000 utazimiza vipi wewe? Si dola 100 200. Watokea Hamas ambao ni kitengo cha Ikhwanul Muslimin, wasema Ikhwanul Muslimin wametuibia nusu milioni. Lau tungesema sisi tungeambiwa kuwa hawa wasingizia, si Salafia Jadida wasingizia. Sisi tulikuwa twasema Ikhwanul Muslimin ni waizi kabla ya hili jambo, sababu katika mfumo wa Ikhwanul Muslimin wakati wowote wanapopatikana na matatizo ya kipesa watatafuta matukio yoyote wayazue Kwa ajili ya kukusanya pesa za Waislamu kwa jina la yale matatizo yanayowapata Waislamu. Kwa hivyo ikiwa hakuna matatizo kwa Waislamu, hawali hawa. Lazima muwe katika matatizo nyinyi ndio watu wale. Kwa Waislamu, kwa imani zao na huruma zao kwa ndugu zao yanawapata kule, wakatoa senti zao ili ziende kule. Kwa muslimin wakakusanya bwana, hamla ya nguvu bwana ya kukusanya senti, na mpaka leo wakiulizwa hawajibu zimekwenda wapi. Senti zikapigwa, walamilina alaiha. Ndiyo matunda ya jihadi feki. Ikiwa Waislamu hawatazinduka, sio watazinduka lini? Wakiambiwa wakasirika, wanasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin, hamuwapendi nyinyi watu wanaowaambia ukweli, nyinyi mwapenda kudanganywa. Mkidanganywa mafurahi, twendeni maandamano, twende jamaa jamaa Hao wakatoka. Huyu ataka jamaa kimya, jamaa jamaa mwangalia tu hivi, jamaa mwaniuza, twakuuza, mongo mkubwa wewe ndo atakutuuza sisi. Watu wakatoka kwenye maandamano, wakafanya balaa, wakaleta uharibifu katika nchi zao. Wallahu almusta'an. Faljihadu huwa dhirwatu sinami alislam, walakin aljihad lahu shurut. Maneno mazuri sana. Jihad ndiyo kilele cha Uislamu, lakini hii jihad ina masharti. Kama vile swala ina masharti yake, zaka ina masharti yake, somo ina masharti yake, ibada ya hija ina masharti yake. Ila jihadi tu ndo watu waenda kijinga kijinga. Hata jihad fi sabilillah ina masharti yake katika sheria. Sasa haya masharti tutakuja kuyaeleza pole pole, sharti moja baada ya nyingine. Ukiona haya masharti hayapo katika vita fulani, ujue ile si jihad fi sabilillah. Kwa mfano, ashartu alawwal an yakuna bilmuslimina quwwa, Waislamu wawe wana nguvu, yaqumuna biha ala jihad alkuffar, ile nguvu ile waweza kupambana na makafiri. Sio wenda wachokora kisha jamaa waja na ndege, waja na vifaru, waja kwa barabara, waja kwa juu ya hewa, kisha waja kwa kila njia, kisha sema jamaa tuonewa. Uliingia vipi hapo na ulikuwa huna uwezo? Kwa hili sharti limekosekana. Kwa wewe enda kuswali bila kutawadha, swala yako itasihi? Basi hivyo hivyo katika jihad fi sabili, kama huna uwezo hufai kuingia katika vita wakati wewe huna uwezo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingia katika vita wakati alipokuwa Makka kwa sababu alikuwa hana uwezo. Kwa huu ni mfano mmoja tunakupa katika masharti ambayo leo ukiangalia hizi jihadi feki hizi zote hizi, ili sharti alipo, na ndio maana matunda yake yakawa machungu sana, hakuna faida inaonekana. Wallahu almusta'an. Hata tutakuja kuizungumzia insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.